Imekuwa ni jambo jema kukutana hapa, sio jambo la kawaida. Naomba uelewe kwamba hii ibada ni ibada njema kabisa kama ibada zingine. Kwa hiyo unapokuwa kwenye ibada hii ya jioni, ni ibada kamili. Niwabariki vijana ambao wameendelea kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Niwaambie kwamba Mungu atawainua na Mungu hatawapungukia. Tulikuwako kwenye ibada kama hizi miaka ya nyuma, na tulimwona Mungu akitutetea kwenye maisha yetu kwa sababu ya upendo ambao Mungu aliuachilia kwa watu. Kwa vile unavyomtumikia Bwana ndivyo unavyojiwekea akiba yako mbele zake. Kuna saa ambayo vitu vitafanyika na hautajua nani amefanya, ila ni kwa sababu ulitoa moyo wako kwa Bwana. Kwa hiyo unapowekeza muda wako kwa Kristo, unakuwa umewekeza kitu kikubwa sana. Unakuwa umewekeza jambo kubwa sana. Na hii ndio sababu kubwa ya wewe kuja nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka niongee na wewe jambo hili moja ambalo ni zuri na la baraka sana kwako. Tunao uchaguzi ambao unaendelea. Tuna uchaguzi unaoendelea, na huu uchaguzi unafanyika. Idara ya wanawake uchaguzi wao uliisha jana. Leo tuna mbele hapo tuna uchaguzi ambao utakuwa ni uchaguzi wa idara ingine kubwa zaidi, uchaguzi wa askofu mkuu kama tulivyotangaziwa. Haleluya. Kama tulivyoweza kutangaziwa. Kwa hiyo lengo letu mkubwa tutalenga hapo. Amen. Tutalenga hapo ili tuweze kuwa na maombi sahihi kwa ajili ya hilo. Haleluya. Kwa unapokaa lazima ujue kwamba wewe ni sababu ya kufanya uchaguzi uwe wa nguvu ambao utakuwa ni wa baraka pia. Amen. Hivyo hivyo ndivyo Mungu atakavyofanya. Tutakuwa na wakati mzuri wa baraka wa kuomba pia kwa ajili ya uchaguzi. Lakini nataka nizungumze na wewe jioni leo kwa habari ya agano la Mungu haliondolewi na mwanadamu. Agano la Mungu kwenye maisha yako au agano la Mungu haliondolewi na mwanadamu. Au agano la Mungu kwako haliondolewi na mwanadamu. Agano la Mungu kwako haliondolewi na mwanadamu. Narudia tena. Agano la Mungu kwako haliondolewi na mwanadamu. Kile Mungu amepanga kwako ndicho kitakachokuwa. Kile Mungu ametaka kwako ndicho kitakachokuwa. Agano lake na maisha yako haliondolewi na mwanadamu. Agano la Mungu kwako haliondolewi na mwanadamu. Kile Mungu alipanga kwenye maisha yako ndicho kitakachokuwa. Na kile Mungu alisema kwenye maisha yako ndicho kitakachokuwa. Kile Mungu alisema kwenye biashara yako ndicho kitakachokuwa. Kile Mungu alisema kwenye ndoa yako ndicho kitakachokuwa. Kile Mungu alisema kwenye afya yako ndicho kitakachokuwa. Alichokisema Mungu Agano lake juu yako na maisha yako haliondolewi na mwanadamu kwa namna yote ile, katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho Mungu aliahidi kwenye maisha yako, chochote kile ambacho kilikusudiwa kwenye maisha yako, kitakuja, kitatimia na utakiishi, kwa sababu hilo ni agano lake, na ahadi za Mungu ni ahadi za kweli na sio ahadi za uongo. Kwa hiyo tunapokuwa na Mungu na agano lake lazima litimie kwetu. Kwa nini nazungumza hivi kwa ujasiri? Nataka leo nikupe nguvu ya agano la Mungu litimie kwenye maisha yako, na ujue kwamba Mungu alichokisema kitakuwa na kitakuwa na utakiishi. Amen. Kwa hiyo naposoma katika Biblia kwenye kitabu cha Yoshua, Yoshua mlango wa kwanza, Yoshua mlango wa kwanza mstari kuanzia ule wa kwanza. Nitakwambia mambo machache sana leo. Yoshua mlango wa kwanza mstari ule wa kwanza. Biblia inasema nini? Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, mstari wa pili, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata katika nchi niwapayo wana wa Israeli. Muende hata katika nchi niwapayo wana wa Israeli. Tunaona wazi kwamba baada ya Musa kufa anapewa maelekezo Yoshua tena kwa mara nyingine. Anaambiwa mtumishi wangu Musa amekufa, haya ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu wote mkaende katika nchi niwapayo wana wa Israeli. Mstari wa tatu anasema, aona anachomwambia mtumishi wa Mungu au anachomwambia Yoshua, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Hili ni agano alikuwa anapewa. Hili ni agano alikuwa anapewa. Anaambiwa kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Kila mahali. Hili ndilo agano alilokuwa anapewa, kupewa ujasiri wa kusonga mbele. Alikuwa anapewa kuaminishwa, ajue wazi kwamba Mungu yuko na yeye. Kama alivyoweza kuwa na Musa, ndivyo ambavyo atakwenda na yeye, na kila mahali ambapo atakwenda yeye yuko pamoja na wao, na kila mahali watakapopakanyaga patakuwa pao, kama alivyomwapia Musa. Kwa hiyo nini nataka nizungumze kwako? Nikwambie tu kwamba mpendwa, au nikwambie mtu wa Mungu kwamba agano la Mungu kwako sio kama agano la mwanadamu. Mungu anachokisema kwenye maisha yako ndicho kitakachokuwa. Na ndio maana katika hili walikuwa wanaaminishwa, walikuwa wanapewa ujasiri wa kusonga mbele kwamba wasiogope, wasifadhaike, kwa maana alivyomwapia Musa ndivyo na wao itakavyokuwa kwao. Amini kwamba Mungu ana sababu na maisha yako. Amini kwamba Mungu ana kusudi kubwa na maisha yako. Amini kwamba Mungu ana kitu na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaposonga mbele, tunapoenda mbele, hatuendi tu peke yetu, hatuhubiri peke yetu, hatuombi peke yetu, hatusali peke yetu, bali tunasali na Mungu wa maagano, ambaye huyu Mungu aliyetembea na kina Musa ndiye anayetembea na wewe kwenye maisha yako. Huyu Mungu aliyetembea na kina Ibrahimu ndiye Mungu anayetembea na maisha yako. Huyu Mungu aliyetembea na kina Daudi ndiye Mungu anayetembea na maisha yako, na bado mpaka leo anaongea, mpaka leo anajibu, mpaka leo anafufua, mpaka leo anaokoa, mpaka leo anaponya. Huyo ni Bwana wa majeshi, Mungu wa maagano. Yeye hajabadilika kwenye maisha yetu, yuko leo, kesho na hata milele, kwa jina la Yesu. Haleluya.
Bwana asifiwe. Huyo ni Mungu. Akamwambia Musa, akamwambia Yoshua, nenda kila mahali mtakapokuwa mmepakanyaga patakuwa penu. Manake jiamini mtu wa Mungu kwamba kama Mungu aliongea na kina Musa, kama Mungu aliongea na kina Joshua, huyo huyo Mungu anaongea na mtu mmoja katika nyumba ya Bwana leo kwamba agano lake lazima litimie kwako, agano lake lazima litimie kwenye familia yako, agano lake lazima litimie kwenye afya yako. Nasema na maisha yako, Mungu wa maagano bado anaongea na wewe. Mungu wa maagano bado anaweza timiza ahadi zake kwenye maisha yako. Tembea kwa kujiamini, tembea ukijua unaye Bwana sio mwanadamu. Tembea ukijua una Mungu sio vitu. Tembea ukijua Mungu wa agano anasema, anaokoa, anabariki, anainua, anafufua by force, by power. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wewe haukufanya na agano na mwanadamu, ulifanya agano na Yesu kwa njia ya damu ya msalaba. Lile agano lazima liongee na maisha yako. Lile agano la damu ya msalaba lazima litetee watoto wako. Lile agano la damu ya msalaba lazima litetee biashara yako. Lile agano la damu ya msalaba lazima litetee ndugu zako. Mungu wa maagano akamtoa mwanawe Yesu Kristo, akamwaga damu yake pale msalabani, akafa kifo cha aibu kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya baba na mama yako, kwa ajili ya ndugu zako. Anaongea leo, kesho, milele, yeye habadiliki kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe. Yesu ni Mungu wa maagano. Haleluya. Akazungumza na huyu, akamwambia wewe nenda, na asema tembea, mahali mtakwenda, kumbuka nitakuwa pamoja na nyinyi. Haleluya. Leo wewe unatembea na nani? Amen. Unatembea na nani kwenye moyo wako? Unajua mtu wa Mungu, tusione tunaishi hivi. Ndio maana mimi kuna watu nikiwaangalia naona wanajichelewesha. Yaani wanajichelewesha kutafuta suluhu mahali ambapo hakuna agano la Mungu kwenye maisha yao. Wamesahau kwamba sisi tunapata suluhu sehemu moja. Mahali ulipoweka agano ndipo ambapo panakupa suluhu ya maisha yako. Unaweza kutana na mtu akawa anatafuta sana kujinasua kwenye maisha yake, ila akasahau kuweka agano na mtu mmoja ambaye alimfia pale msalabani. Unapoona vitu vinatokea kwenye maisha ya watu, kuna mahali watu wameweka agano, kuna mahali watu wamekubaliana, kuna mahali watu wakasema hapa ndipo mimi patanipa majibu ya maisha yangu. Huwezi ukapewa. Unajua mtu hata anapoenda kwa mganga anaenda kuweka agano. Manake anajua ndani ya agano ndio kuna suluhu ya vile vitu ninavyovihitaji. Kama hakuna agano, hauwezi kupata suluhu ya maisha yako. Mimi tunapokubaliana na katibu mke hapa, tunaweka agano juu ya muda. Tukikubaliana tuje ibadani saa 3, manake lile agano letu litaleta matokeo katika ule muda tuliokubaliana. Lakini tumekubaliana tuje saa 3 kamili ibadani, tuanze maombi kabla ya kuanza ibada. Sisi tunakuja saa 4 na madakika, tunakuta washirika wamekwisha kaa. Sasa huyu alilokuingia nalo la kwake anaingia nalo la kwake, mimi naingia nalo la kwangu, alafu tunakutana wote sasa. Yani hatujui huyu mawazo yake anasema nini na huyu la kwake linasema nini. Sasa mwisho wa siku tunakutana, tunagongana kwenye ulimwengu wa roho.
Watu ambao hatutambuani. Wanafikiri kwa nini mara nyingi tunawaambia watenda kazi au watumishi au wahubiri au watu wowote, kabla ya kuanza ibada lazima mkutane wote watenda kazi, muombe kwa pamoja. Maana yake nini? Tunaweka agano. Nguvu inakuwa moja, sauti inakuwa moja, wote tunakuwa sehemu moja. Haleluya. Hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunatafuta nini? Agano. Maana agano ndio lenye matokeo. Lakini kama wewe umetoka Kange, huyu katoka sijui wapi huko, huyu katoka wapi, tumekutana juu kwa juu jukwani. Ushakuona timu inaingia tu uwanjani bila kukutana mahali wakapatana? Wezi. Yaani uwezi, labda huyo kocha awe amelala afu umechoropoka umeingia. Lakini timu inayotaka ushindi kuna mahali wanaweka agano. Na ndio maana Mungu akaangalia akasema, ili niweze kufaulu katika hili lazima nitafute agano na mwanadamu. Na agano aliloliweka na mwanadamu ni kumtoa Yesu Kristo kufa pale msalabani. Ile ilikuwa ni kuweka agano kati yake yeye na mwanadamu. Ili aweze kumpata huyu mwanadamu, ilimbidi mgharimu achukue hatua ya kuweka agano la damu la kumtoa Yesu Kristo pale msalabani. Akajua kwa ili agano nitaweza kupata huyu mwanadamu ambaye ameishi kwenye dhambi kwa miaka mingi, nataka nimrudishe kwenye neema yake. Ilimbidi na ilimgharimu. Lakini leo watu tunakimbia maagano. Yaani tunakimbia agano la Mungu, alafu tunakimbilia maagano ya wanadamu. Leo si mpira leo. Si ndio mtu wa Mungu? Leo si mpira. Kuna watu wameenda kwenye agano la nini? La mpira. Leo si ibada leo ya jioni. Yaani kuna mtu sio kwamba ameshindwa kuja, hana sababu za kutokushindwa kuja, hana. Huyo naye kuna mahali kaweka agano lake. Haleluya. Yaani naye kuna mahali kaweka agano lake. Ila sio kwamba ameshindwa kuja, hana sababu za kumfanya asirudi ibada. Na mwingine pengine alikuwepo mpaka muda wa ibada ndo ananyanyua miguu anaondoka. Sasa unajiuliza muda wote alikuwa anafanya nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani mtu yupo anamaliza ibada, anakaa mpaka muda wa ibada, alafu ndo ananyanyua miguu anaondoka. Sasa unajiuliza huyu mtu muda wote alikuwa anafanya nini kama alikuwa wa kuondoka? Nastuki. Haleluya. Hizo ndo ibada za leo. Hicho ndio kizazi cha leo cha kubembelezana. Ndio maana mpendaga mtumishi mmoja wa Mungu akwambia, wewe hutaki ibada, kwenda. Mungu ana watu wengi. Nampenda sana yule baba, siwezi kumtaja jina lake. Lakini nampenda yule, anakupa ukweli hapo hapo, hutaki ibada, nenda kwenu. Tuache tunaotaka ibada. Haleluya. Kwa sababu sisi tuna agano letu na Mungu. Lazima tuweke agano na Mungu kisawasawa. Hatutaki kutoka nje na agano la Mungu. Ndio maana ukikutana na mtu Anakutoa kwenye agano la Mungu. Hebu mwambie nipishe my brother, nipishe, nipishe. Nina agano na Mungu, sijaweka agano na mwanadamu, sijaweka agano nje na Mungu. Kwa lazima nilitafute agano langu lilipo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ifike mahali uwe mtu wa agano na Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Sasa Mkristo wa leo, wewe unavutwa vutwa tu. Yaani wewe unavutwa vutwa tu. Yaani mtu anakukalisha mpaka muda wa ibada. Ukitoka hapo saa 10 inaingia ndio unaondoka. Sasa ulikuwepo unafanya nini? Haleluya. Mimi si mwinjilisti bwana. Mimi nafanya kazi yangu. Akija mzee atasawazisha, ila mimi nafanya kazi yangu. Sasa kama yakikuingia, yakikuchoma, wewe utaangalia wewe una agano na Mungu au una agano na maamuzi ya kichwa chako. Haleluya. Hawa jamaa walikuwa wanatafuta agano na Mungu, agano na Mungu. Na mimi nawaambia ukweli watu wa Mungu. Leo tunaanza kusumbuka kwa sababu watu wametoka kwenye agano na Mungu. Watu hawamtaki Mungu wa maagano. Na ndio maana wanateseka, na ndio maana wanahangaika, na ndio maana wanatafuta suluhu siku na mchana. Kumbe wameliacha agano la Mungu, wamefuata agano lingine tofauti na Mungu kwenye maisha yao. Nasema agano la Mungu linaokoa, agano la Mungu linabariki, agano la Mungu linainua, agano la Mungu linaponya, agano la Mungu halidanganyi, agano la Mungu linatetea maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Agano la Mungu halijawahi kumwacha mtu. Lakini leo wewe weka agano nao watu unaowaona wewe watakuacha. Kuna mahali utafika au ulioweka nao agano watakuacha mchana kweupe. Situulize sisi, tuliweka maagano na watu wakatuambia mambo mengi, maahadi mengi sana, na pengine wengine wakasema takununulia na ndege utembea angani. Wapo. Unafikiri leo tunafanyaje leo? Tunaendelea kuprint tu one by one, two by two, maisha yanaenda safi. Na agano langu na Mungu natishika nini? Haleluya. Lakini kuna watu ndakujengea mgorofa, utakaa juu, utakuwa unaangalia watu kwa chini. Wapo. Na pengine hata huyo ambaye leo kaondoka, kuna mahali kashadanganywa, we anakimbilia agano ambalo ni upepo, hewa. Hawezi hata kuokolewa na hilo agano, hawezi hata kuponywa na hilo agano. Anaishiwa kudanganywa, anaishiwa tu kufika mahali hana hata uelekeo wa maisha yake. Anaacha agano la Kristo linaloweza kumpa direction ya biashara yake, linaloweza kumpa uelekeo wa ndoa yake, linaloweza kumpa uelekeo wa afya yake. Anafuata agano ambalo linaua maisha yake, linaua familia yake, linaua elimu yake, linaua ndoto zake. Huko ndiko ambako wanakimbilia leo. Haleluya. Mimi huwa naangalia katibu wangu hapa shahidi. Mimi naangalia watu. Mtu anakaa we, unaangalia. Sasa hivi sanga, wewe angalia. Watu wanakaa mpaka muda wa ibada. Ikifika tu ibada, unaona miguu watu wananyanyua au wanaondoka. Mwambie mwenzako pepo ashindwe kwa jina la Yesu. Nasema huyo pepo ashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa umemaliza ibada, unataka kuondoka, ondoka, nenda nyumbani.
Lakini usikae kuzubaisha watu wengine. Wewe ukimaliza ibada, nenda nyumbani kwenu kapike marage, kapike nini, vikaive huko, usizubaishe watu. Pepo asikutumie bwana. Yaani pepo mzima mzima anakutumia wewe, unaweka watu kilinge tu, umewakamatia watu tu, hamna vya maana. Hamshiki hata Biblia kwenye hicho kilinge, basi mchambue, mseme Yohana alitoka hapa akafanya. Mna kazi ya kudiscuss sakosi vikoba. Haleluya. Alafu kesho unataka Mungu akuinue, kesho unataka Mungu akubariki, kesho unataka Mungu akutajirishe. Mungu hayuko hivyo. Mungu anataka watu walio serious kwenye maisha yao. Mungu anataka watu walioweka agano na yeye. Sio Mungu wa vikoba wala sakosi. Mungu hayuko hapo. Mungu yupo kwenye agano lake. Unapoamua kuweka agano na Mungu, ataweka agano na maisha yako. Unapoweka agano na yeye, ataweka agano na uchumi wako. Unapoweka agano na Mungu, ataweka agano na afya yako. Mungu hayupo kwenye kujadiliana ya dunia, yupo kwenye kujadili ya ufalme ili ashuke kwako, ashughulike na maisha yako. Anasema utafuteni kwanza ufalme wake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Weka agano na Mungu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe. Wewe unafikiri ni rahisi? Agano la Mungu haliwezi kuondolewa na mwanadamu, ila mwanadamu atakuondolea agano kama kisha kuona wewe ni upepo, bendera fuata upepo. Kirahisi tu. Mimi untoi. Mimi naambiaga watu mpaka wewe uje kuniconvince mimi niache ibada. Si umeniambia kitu gani? Lakini kuna mtu mwingine anavuta tu shati kidogo. Ibada no, ibada saa ngapi sasa? Saa 10:30. Tuondoke mwenzangu, mimi naenda huko siji wapi huko Mabwepande huko mabondeni. Haya twende. Wewe unakaa hapo tu nyuma hapo. Ya wewe ulivyokuwa unafuata mkumbo namna hii. Twende jirani yangu. Siku ya mwisho utamwona hata huyo jirani wewe. Sikudanganye mtu. Agano lako na Mungu, wewe mpende huyo shosti wako. Unasema unampenda shosti wako, ukaacha agano lako na Mungu. Huyo shosti hautamuona kwenye maisha yako siku ya mwisho, wakati Yesu ameshuka anamlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Wewe sijui huyo shosti wako atakupa mshahara gani. Mimi ndo maana watu wa Mungu, mimi mambo ya mashosti sosti sijui ama sosti sosti sijui si ndo masausage si sosti. Mimi siyataki kabisa kwenye mambo ya kanisa. Mimi nataka watu wote tuwe kitu hichi kimoja. Hakuna cha sosti yake nani, sijui sausage yake nani, wote ni kitu kimoja. Haleluya. Lakini sio nikimwona mke ndio natetemeka na miguu haifanyi kazi. Nini maana yake? Haleluya. Sijaweka agano na Mungu. Hapo nitakuwa nimeweka agano na mke. Nikimwona mke ndo naanza kutetemeka. Unasemaje mke? Niko hapa, niagize unachotaka. Niagize unachotaka wapi? Acha unafiki. Haleluya. Ifike mahali kizazi kiambiwe ukweli, sio kubembelezana. Maombi ni kwa faida yako. Weka agano lako na Mungu. Maombi ubembelezwe. Ukiwa ICU unapumua namna hii, nipigieni mtumishi wa Mungu. Pigiwe mtumishi wa Mungu. Wakati unakula makange huko Forodhani, ulitupigia simu. Afu watu walivyokuwa na dhambi, watumishi wanapigiwa kwenye shida tu, kwenye raha. Haleluya.
Inaenda hiyo. Haleluya. Wakiwa wanagonga tu pale chairs nini, vitu viko vizuri safi. Mwinjilisti umelala huko juu, tumbo liko juu namna hii uelewi. Watu wanagonga tu vyuku vyao makange nini. Ila ngoja waanze kupumua isiu. Mwisho wa siku yuko wapi? Simu inalia saa 8 usiku. Mtuitage na huko kwenye vyuku na makange, tuje tukemee mapepo wote hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Hey. Si ndio mkya? Kwa nini huko hatuitani? Huko hatuitani. Ila kwenye shida sisi ndo watu wa kuvaa viatu. Pengine muda mwingine hata mwinjilisti nageuza viatu vinakuwa namna hii. Kwa sababu tunakimbilia mtu ambaye anatakiwa apate dozi kisawasawa arudi kwenye uzima wake. Nimeshanitokea kweli. Nishakimbiliaga mahospitali sehemu zingine na mashati nimegeuza, viatu nimegeuza, sielewi. Nafika pale sema mwinjilisti vipi wewe ndo unaumwa au vipi? Ambia mimi mzima. Si unaelewa? Usha, yani afu hivyo, yani watumishi wa Mungu wako lazi kuchanganyikiwa na jambo lako kuliko wewe unavyofanya nini? Unavyoweza kuchanganyikiwa. Mtumishi wa Mungu anaweza kuchanganyikiwa na jambo lako kuliko wewe. Haleluya. Simu inapigwa, unakurupuka, unageuza viatu, shati umegeuza, unafika pale madaktari wanaokamata wewe wanajua huyu ndio chizi kaletwa. Kumbe we mzima, mgonjwa ndio anatakiwa kuombewa. Haleluya. Hiyo yote ni kwa sababu Mungu aliweka agano na watumishi wa Mungu ili waweze kuyahudumia maisha yako. Iwe wakati unaofaa na usiofaa, waliitwa kwa ajili ya maisha yako. Kwa sababu waliweka agano na Mungu, lazima waje, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, inapaswa wawe tayari kwa ajili ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa wewe hayo yote Mkristo hauyaoni. Hauyaoni, unachukulia rahisi tu. Simple hivyo. Wewe muda ibada unakusanya watu. Au unawakusanyia nini? Unaimbisha praise hapo. Kwanza sasa hivi yani tutaanzisha tutaweka kilanja. Yaani muda ukifika tunauliza wangapi wanabaki. Wanaobaki wabaki, ambao wataki kubaki ya jamani, kuanzia getini mpaka pale nje kilingi hakuna. Imeisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa wewe ukiuliza kwamba imekuwaje, kwa sababu unajua Mungu wa agano kwanza ni mwaminifu kwenye muda. Na ndio maana tunataka tunapomwita Mungu wa agano, akija atukute tupo kwenye order. Yaani unajua Mungu anahudumia watu waliokuwa kwenye mpangilio. Mungu hahudumii watu ambao hawako kwenye mpangilio. Mungu hawezi kuhudumia familia ambao haipo kwenye mpangilio. Ulishai kwenda kwenye familia zingine, unakuta ni familia ambazo ukiziangalia unasema hii familia ipo kwenye mpangilio. Yaani kuanzia mtoto, baba mpaka mama, unakuta watoto wake wamekaa, unakuta wako smart, unakuta kuanzia salamu zao, unakuta jinsi wanavyokupokea, jinsi wanavyokuandalia chakula chao, jinsi ambavyo wanaomba na kushukuru. Ukitoka unasema hakika hii familia ipo kwenye mpangilio. Huyo ndio Mungu alivyo. Mungu wa agano ni Mungu aliye na upangilio, haendi tu kwa kurupuka kurupuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Labda pengine muda mwingine watu wanafikiria hizi ibada zinakuwa zimepangwa na, hakuna ibada inayopangwa na sisi au mimi. Haleluya. Hakuna ibada inayopangwa na mimi. Sasa kama kuna mtu amenuna anafikiria hizi ibada mimi nilianzisha, mimi sijaanzisha ibada.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mtu anaweza akafikia ile ibada ile ya mwinjilisti. Mimi sina ibada hapa. Amen. Hiyo nawaambia live, mimi sina ibada hapa. Hakuna ibada inayoweza kuja bila kutoka kuanzia ngazi ya juu. Sisi wote hapa ni watenda kazi nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Ukiona kasimama mzee Nyaki ni mtenda kazi. Ukiona kasimama mzee Mligo ni mtenda kazi. Ukiona kasimama mtu yoyote ni mtenda kazi nyumbani mwa Bwana. Kila kitu kinakuja kwenye oda na kutokana na nafasi ya mtu jinsi Mungu alivyompatia. Hiyo ndio neema tunaotembea nayo. Lakini kama wewe au kama mtu ataweka kwenye akili yake ile ibada ya mwinjilisti, mimi sina ibada my brother. Hata mimi pengine na wewe ningetamani, hata mimi ningekuwa sasa hivi nimekaa tu nimewasha TV yangu Azam pale na kula zangu mpira, maisha yanaendelea. Kingeshindikana? Kwani sina kingamuzi na micha Azam pale? Ningekuwa tu nimekaa hapa nawasiliana tu na mzee wangu pale, askofu, mchungaji, mlezi, baba yetu. Halo baba, nimemaliza ibada bwana. Hey, mwanangu unafanya nini sasa? Naangalia mpira mzee wangu, hamna shida. Si nimemaliza kazi. Lakini lazima nijue kwamba nina agano na Mungu ambalo lazima watu wake wahudumiwe, watu wake waokolewe, bila kuangalia aliyeniagiza ni nani. Wa kwanza ni Mungu mwenyewe aliyenifilia pale msalabani. Huyo ndiye ninayemsikiliza sauti yake. Ananiambia nenda sema na watu wangu, wafungue watu wangu, wahubirie watu wangu. Namfuata Mungu wa agano, nasikiza sauti yake inasema nini. Kuna mtu mmoja anahitaji kutiwa moyo, kuna mtu mmoja anahitaji kuponywa magonjwa, kuna mtu mmoja anahitajika kuwekwa huru. Lazima mwanaume niamke, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, nije kwenye maisha yako, nianze kusema na biashara yako, nianze kusema na watoto wako, nianze kusema na afya yako. Huyo ndiye Mungu wa agano aliyeweka agano na maisha yangu. Huyo ndiye Mungu wa agano aliyeweka agano na huduma yangu. Nitasimama iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, nasema iwe iwavyo, by force, by power, Injili itahubiriwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe. Wakuvunje moyo, wasikuvunje moyo, chopa linapaa juu kama tai. Haleluya. Maana kuna watu kazi yao ni kuwaminya minya wenzao tu, kuwaminya minya tu namna hii. Usiende kwenye ibada ile. Usiende kwenye ibada. Unataka tuende wapi? Kwa mganga? Nipeleke basi. Maana una jambo lako. Kama nisipoenda kwenye ibada niende wapi sasa? Haleluya. Bwana asifiwe. Manake tunapozungumza mabadiliko, manake tayari tupo kwenye Mungu wa maagano ambaye anabadilisha vitu, vinasimama mahali pake. Kesho akikuona unafaulu masomo yako, wanaanza kuuliza umepuliza wapi. Kesho akikuona biashara yako haupati hasara, wanajiuliza mganga wako ni nani. Kesho akikuona hauachiki kwenye ndoa yako, wanauliza mganga wako ni nani. Hawajui kwamba unakesha, hawajui kwamba unahudhuria ibada, hawajui kwamba wewe umeweka agano na Mungu. Hautafuti ya wanadamu, unatafuta ya Mungu mwenyewe aliye hai. Nasema Mungu wa agano ayakumbuke maisha yako. Mungu wa agano akumbuke biashara yako. Mungu wa agano akumbuke familia yako. Mungu wa agano akumbuke vile unavyotafuta kwa bidii kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe. Huyo ndiye Mungu wa agano. Oh, siku hizi ananenepa sana. Sasa unataka konde ili iweje? Nenepa tu.
Unafanya diet, mimi sifanyi diet bwana. Ningepata neema kama yako sifanyi diet. Yaani nafumuka kweli kweli. Ila sasa mimi nitanenepa lini? Na nenepa mwezi mmoja, mwezi ujao nimerudi vile vile. Haleluya. Kwa sababu kuna namna lazima iwe hivyo tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukikutana na mtu anakubabaisha babaisha kwenye habari ya kumtafuta Mungu, mwambie my brother, nimeweka agano na Mungu. Unajua, ngojeni niwaambie, wale wenzetu wengine wale wanajua maana ya agano lao na Mungu wao. Wale wanajua maana ya agano lao na nani? Na Mungu wao. Wakristo kuna mahali tukijielewa, tukaweka agano na Mungu sawa sawa, hakuna maisha yatakayotushinda. Ikifika mahali tukasema tumeacha vyote, tunamtafuta Mungu aliyemtoa mwanawe Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yetu, tukauondoa wanadamu wetu tulionao, tukaingia katika uungu wa kiungu, hakuna kitakachokuwa kigumu kwenye maisha yako. Kama pepo anaweza kusema Mungu wako ni mkuu, wewe tu mwanadamu mwenyewe wa kawaida ambaye huna pepo, hujui kama Mungu ni mkuu, hiyo inakuingia akilini. Pepo unamtoa, anakuambia Mungu ni mkuu sana, Yesu wako ana nguvu, Mungu wako ana nguvu. Lakini Mkristo aliye mzima na ufahamu wake hatambui kama Yesu wake ana nguvu, ana uweza, ana mamlaka, bado anahangaika kutafuta msaada. Haleluya, Bwana asifiwe. Akawaambia, kila mahali zitakapokanyaga nyayo zenu, miguu yenu nimewapa ninyi. Haleluya. Biblia inasema katika mstari wa 5, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala kukuacha. Kama nilivyokuwa na Musa, kama alivyokuwa na Musa, ndivyo atakavyokuwa na wewe Janeti. Kama alivyokuwa na Musa, ndivyo atakavyokuwa na wewe Joni. Kama alivyokuwa na Musa, ndivyo atakavyokuwa na wewe. Hatakupungukia wala kukuacha. Huyo ni Mungu wa maagano kwenye maisha yako. Nasema wanadamu wataweza kukuacha, ila Yesu hawezi kukuacha. Wanadamu wanaweza kukushusha chini, lakini Mungu hawezi kukushusha chini. Wengine watakapokukanyaga, yeye atakuja, atakuinua mahali ulipokanyagwa, atakupeleka kwenye level nyingine, atakupeleka kwenye viwango vingine. Huyo ni Mungu wa maagano wa jina la Yesu Kristo, hatakuacha kamwe. Haleluya, Bwana asifiwe. Akamwambia Musa, sitakupungukia wala hakuna atakayeweza kusimama mbele yako. Nasema huyu Mungu wa maagano akisimama kwenye maisha yako, hakuna umaskini utasimama kwako, hakuna magonjwa yatasimama kwako, hakuna uchawi utasimama kwako, maana yeye yuko upande wako. Ni nani aliye juu yako? Hakuna. Haleluya. Pengine unasimama mbele, unaona mambo hayako sawa sawa. Akamwambia Musa, akamwambia Joshua kwamba hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Akamwambia hakuna atakayeweza kusimama mbele yako.
Nasema aje anayekuja kwako hataweza kuzuia mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Aje anayekuja kwenye biashara yako hawezi kuzuia faida ya biashara yako. Aje anayekuja kwenye ndoa yako hawezi kukuachanisha kwenye ndoa yako. Nasema hatasimama mtu mbele yako akamwambia Joshua, sitakuacha. Nasema Bwana hatakuacha, Yesu hatakuacha wewe na maisha yako, hatakuacha wewe na familia yako, hatakuacha wewe na ndoa yako, hatakuacha wewe na afya yako, hatakuacha. Huyo ni Bwana. Haleluya! Nasema hatakuacha. Tembea kifua mbele, waambie Yesu hawezi kuniacha. Marafiki wataniacha, lakini Yesu hawezi kuniacha. Ndugu anaweza kuniacha, lakini Yesu hawezi kuniacha. Nasema watu watakimbia kwenye ugonjwa ulio nao, lakini Yesu hawezi kimbia. Watu watakimbia kwenye njaa ulio nayo, lakini Yesu hawezi kimbia. Watu watakimbia kwenye kesi ulio nayo, lakini Yesu hawezi kimbia kwako. Yeye ni Mungu wa agano, lazima agano lake litimie kwako. Agano la kukuokoa lazima litimie kwako. Agano la kukuponya lazima litimie kwako. By force, by power. Haleluya! Huyo ni Mungu wa maagano. Agano la Mungu haliondolewi na mwanadamu. Haleluya! Bwana asifiwe. Akamwambia sitakuacha. Sitakuacha. Nasema sitakuacha. Akamwambia Yoshua, sitakuacha. Kama alivyoweza kusema hatomwacha Yoshua, hata wewe hatakuacha. Akamwambia kama nilivyokuwa pamoja na Musa, kama nilivyokuwa pamoja na Musa, kama alivyokuwa pamoja na Elizabeti, kama alivyokuwa pamoja na Yohana, ndivyo atakavyokuwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Nasema ndivyo atakavyokuwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Wewe tembea kwenye agano lake. Ukimwona mwanadamu yoyote bado ana mashaka. Tunataka tumwambie Mungu kwa muda mchache, yote yanawezekana, yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, yote
Yanawezekana,
yote ya
yanawezekana,
alipo Roho yana yote ya. Mwambie tu Yesu, yote
yanawezekana,
alipo Roho yana o yote yanawe
yanawezekana,
yote yawezekana alipo Roho yana o yote yanawe yote yanawezekana alipo Roho yanawe o yote yana
yanawezekana,
yote yanawezekana alipo Roho yanawe o yote yanawezekana, yote yanawezekana alipo Roho yana. Hebu twende tumwambie Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa hai. Yesu Kristo, tunaamini hii jioni yetu wewe ni Mungu wa agano ambaye unaweza kufanya agano.
Mwambie Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu wa agano. Unaweza kufanya agano na ndoa yangu, unaweza kufanya agano na biashara yangu, unaweza kufanya agano na watoto wangu.
Asante Bwana kwa agano lako ambalo
Bwana wa majeshi, ukafanya agano tena na ndoa yangu, ukafanya agano tena na afya yangu, ukafanya agano tena na biashara yangu.
agano la ukombozi kutukomboa sisi na kutuachanisha na agano lile la Yesu Nazareti, agano ambalo ulifunga mtumishi wako Yoshua pale ambapo aliwachukua wana wa Israeli popote Israeli baada ya Musa mtumishi wako Bwana akachukua Mungu uliwapa agano ya kwamba popote utakapokanyaga maana hapo utawapa, popote utakapokanyaga nyayo za miguu yao Bwana uliwapa.
Yesu Kristo, nasogea mbele zako, ninahitaji ufanye agano nami. Ninahitaji Bwana ufanye agano na biashara yangu, ufanye agano na ndoa yangu, ufanye agano na watoto wangu. Mwambie Bwana afanye agano kwenye maisha yako. Mwambie Yesu afanye agano kwenye maisha yako. Kuanzia leo, wewe ni Mungu wa agano uliyesema na Joshua, hautamuacha. Yesu, ninaamini hautaniacha, hautanipungukia.
Nami Bwana kwa agano lile lile najua unafananisha nalo ya kwamba popote mtakapokanyaga kwa mguu wenu mahali hapo patakuwa Asante Bwana, Mungu ni mwema, yule jana, leo na hata milele.
Mwambie Bwana asikuache, asikupungukie kwenye maisha yako, kwenye uhitaji wako, kwenye afya yako, kwenye biashara yako. Mwambie Bwana usinipungukie. Ulisema na Joshua, kama ambavyo alivyokuwa na Musa ndivyo atakavyokuwa na Joshua.
Wewe upo ambaye upo, wewe mwanzo tena mwisho, wewe Alfa tena Omega.
Nami Bwana ninajua unaweza kuwa nami, unaweza kutembea nami, unaweza kuishi nami.
Bwana, maanisha na agano lako kwa jina la Yesu Nazareti. Kama watumishi wako umaanisha na agano lako, tengeneza lako
Hey Yesu Kristo, ninakuomba sasa, wewe ni Mungu wa agano, fanya agano tena, fanya agano tena. Mahali ambapo agano lako liliondoka kwangu, fanya tena agano nami, fanya tena agano nami kwa jina la Yesu Kristo.
ambapo tulivunja agano lile, Bwana tengeneza nasi, tengeneza nasi watoto wako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Orobosa katarababa, kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana afanye agano.
Tengeneza maisha yetu, tengeneza maisha yetu, tengeneza utumishi wetu, tengeneza utumishi wetu kwa agano lako, kwa agano la damu.
Mwambie Yesu afanye agano na wewe. Mwambie Bwana afanye agano na wewe katika jina la Yesu Kristo mwana hai. Mwambie Yesu afanye agano na maisha yako. Mwambie Bwana fanya agano nami.
Tengeneza maisha yetu, agano nawe Bwana, agano lako, agano la wetu,
Mwambie Yesu fanya agano nami kwenye maisha yangu, fanya agano na mimi kwenye biashara yangu, fanya agano na mimi kwa jina la Yesu Kristo.
kazi zetu, agano na kuitenda kazi yako, kuitenda kwa moyo, kuitenda kwa moyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Orobosa katarababa, kwa jina la Yesu Kristo. Rimba seketerebebebe, kwa damu ya Yesu Kristo, lile agano, agano lije kwako, agano la Kristo, agano lake lije kwenye maisha yako, agano lake lije kwenye biashara yako.
Ishe lako, yaishi
Ribo sakatarababa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, agano la Bwana lije kwako, agano la Bwana lije kwako.
la Yesu,
Ribo sakatarababa
tuyafanye yaliyo mapenzi yako, tuyafanye yaliyo mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Asante badilika wewe kama mwanadamu, hausemi uongo.
katarebe sekerebebebebe shatarababababababa ribo seketerebebebebe jantarabadosekerebebebe jakatarabababababa jeketerebebebebe jantorobosekerebebebe ribakorebesakatarabara jeketerebe satarabado ribo sakatarababa jeketerebebebe satarabababa jeketerebebebe ribo sakatarababa.
Wewe upo ambaye upo, wewe upo ambaye upo. Libarikiwe jina lako, Mungu usiyebadilika, Mungu usiyebadilika, Mungu pamoja nasi. Agano lako Bwana, hilo agano lako Bwana, Emmanuel, Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja nasi. Bwana, agano la maisha yetu, na ndoa zetu, na kazi zetu, katika utumishi wetu, agano nawe, agano nawe, agano nawe, itende kazi yako, itende kazi yako, agano lako, yafanyike mapenzi yako, fanye yako.
Nasema agano la afya lije kwako, agano la kuinuliwa lije kwako, agano la uzima lije kwako, agano lije kwako. Mungu agano atimisha agano lake kwenye maisha yako, atimisha agano lake kwenye biashara yako, atimisha agano lake kwenye ndoa yake. Mungu agano aje kwako, aje kwako, aje kwako. Yeye ni Baba anayetimiza maagano, yeye ni Baba Mungu wa kweli, mtimiza ahadi aje kwako. Riba sheketerebebebe shatarabababa riko sheketerebebebe.
Bwana
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila mahali ambapo mtu yoyote alisimama kwako akakurudisha nyuma, mtu ambaye alikukatisha tamaa, leo Bwana aweke agano la ujasiri kwenye maisha yako.
Bwana Mungu wetu, ahadi kweli Bwana, sema ndio inaweza kufanyika, sema ndio hakuna kusemekana Yesu,
Leo Bwana aweke agano la kusonga mbele kwenye maisha yako.
Bwana umetupa mamlaka duniani
Leo Bwana aweke agano la wewe tena kusonga mbele kwa jina la Yesu.
Mwokozi, Mungu
Hatua zako ziongezwe, biashara yako iongezwe, watoto wako wafanikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya. Huyo ndiye Bwana tunamhitaji. Huyo ndiye Bwana. Haleluya. Mungu wa agano akaweke agano na maisha yako. Mungu wa agano aweke agano na maisha yako, asikuache wala kukupungukia. Mahali ulipoachwa na wengine, huyu Mungu wa agano aingilie kati maisha yako. Mahali ambapo hauoni mtu, huyu Mungu wa agano aonekane kwako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Shangilie Bwana tena kwa makofi.